Kuna kisa kimesimuliwa, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi hiyo, kwamba kuna mtu mmoja katika watu wema wakati wa Nabii Musa alaihi salam, anafanya ibada sana, ni mtu wa Mungu, adhkari nyingi, lakini kwa sababu ya ubinafsi wake ndo akawa kama hivi na tabia ya kuwabagua bagua watu, akawakadiria na manazili zao, sema huyu haendi peponi, huyu hasamehewi, huyu hajapatia, huyu hivi. Yani yeye kajitakasa, anajiona msafi, wengine wote hawako kama yeye. Sasa ni mtu wa kheri, ndiyo sawa, lakini alifanya kosa moja machoni na masikioni mwa watu linaweza likaonekana dogo. Halafa billahi, shekhe huyu aliapa kwa jina la Allah. Lianna Allah, alichokiapia ni kwamba kaapa kuthibitisha hakika Allah la yaghfiru li sahibihi, hawezi kumsamehe mmoja katika watu wa zama zake alikuwepo. Sema fulani kwa makosa alionayo, wallahi hasamehewi. Kafanya makosa, inawezekana na yeye kajua fulani anakosea. Kosa lake na jambo lililomponza ni kumweka Allah kati. Yesi anampenda Allah, si anaabudu sana. Kasema huyu bwana, wallahi ninaapa kwa jina la Allah, la yaghfiru Allahu li fulani, Allah katu katu hamsamehe fulani, fulani hawezi kusamehewa. Kalitumia jina la Allah kuwapa, kuwathibitishia wenziwe kwamba fulani mwenye makosa hasamehewi na Allah. Basi Musa alayhi salam akashushiwa wahi, katumwa Jibril aje ampe salamu, na Allah akasema kwenye salamu hizo, mani alladhi yataalla alayya, ndo nani huyo anayeapa kwa jina langu, alla aghfiru li fulani au alla aghfira li fulani, kwamba mimi siwezi kumsamehe fulani. Yani wewe hata kama umeona kosa kwa huyo mtu, kilichokupa ujasiri wa kuliapa jina langu kwamba mimi siwezi kumsamehe fulani ni kitu gani? Kwa hiyo akaambiwa Nabii Musa awaambie watu kwenye hayo maneno yaliyotumwa, qad ghafartu li fulani wa ahbattu amalahu, huyo fulani aliyetajwa baada ya jina langu nishamsamehe. Yani huyo fulani mwenyewe hata hajui kinachojiri. Ugomvi kati ya mja na Mola wake umempa nafasi ya msamaha akasamehewa. Allah akasema qad ghafartu li fulani, huyo fulani mimi nishamsamehe, wa ahbattu amalahu, na huyo aliyeapa kwa jina langu nimeshaporomosha amali zake zote, hana kitu. Yani kwa lugha ya vijana wa mjini wanasema wewe unachukulia poa tu, ukajiweka kwenye manzili kwamba mimi nimefika, sina tatizo. Hakuna msafi katika viumbe waliopo duniani. Ukamilifu ni wa Allah peke yake. Kwa hiyo chukua sehemu yako na yasiyo kuhusu yaache kama yalivyo. Kwa hiyo akapata matatizo huyu bwana kwa sababu ya ulimi wake. Kaapa kwa jina la Allah, anawaambia watu fulani hawezi kusamehewa, wakati Allah kwenye Qur'ani anatuambia qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambie waja wangu waliopitiliza katika kufanya makosa, kuzidhulumu nafsi zao, la taqnatu min rahmatillahi, msikate tamaa na rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe madhambi yote. Wengi ambao wakitajwa leo tunasema radhiallahu anhum, walikulia kwenye makosa makubwa makubwa hapa duniani, lakini Allah akawapa hidaya, wakaikubali hidaya, wakaishi kwenye hiyo hidaya, wakaondoka vizuri. Kwa hiyo kosa lolote linalofanywa duniani Akijidiriki mtu mapema kwa toba na istighfari, akabadilisha tabia yake baada ya maovu akafanya mema, akamalizia vizuri, Allah anamsamehe. Lakini kuna mwingine anakaa njiani katikati, anafunga njia, anasema huyu finari jahannam, kabla hajafa, wala hajui mwisho wake utakuwaje. Weye binadamu ndo unamhukumu mwenzio, huyu hasamehewi, huyu wa motoni, huyu wa peponi, huyu nani? Wakati hiyo sio kazi yako, usicheze kwenye anga hizo. Kwa hiyo hawa mabwana wanaambiwa wamefanya kosa kuwatangazia uadui viumbe wasio na uadui, haswa hawa malaika. Malaika pia ukaseme we adui zako, umejitangazia uadui kwa Allah pia. Lianna Allah yubghidu man aada ahadan min awliyaihi, kwa sababu Allah anamchukia yoyote atakayemchukia mtu ambaye kwa Allah anapendeza. Qur'ani pia inatuambia inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin, Allah anawapenda wenye kukosea wakatubu. Sasa huyo anayetubia kwani lazima aje apige magoti kwako wewe kama wanavyotubia watu wa dini nyingine? Aje aungame kwako au aungame kwa Mola wake? Sasa yeye kwa Allah anapendeza, halafu wewe unamhukumu mtu mbaya, wewe ndo utakaouvaa huo ubaya. Allah anawachukia watu wanaowachukia wale wanaopendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman adahum, na atakayewafanyia uadui, yani ukiwachukia tu na wewe unachukiwa. Waman adahum, na atakayewafanyia uadui watu wanaojipendekeza kwa Allah, adahu Allah, Allah na yeye huwafanyia uadui, anawalipa uadui. Fafihi waidun wa tahdidu shadid, katika maneno haya kuna makamio makali sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu. Sababu nuzuli hadhihi alaya, sababu ya kushuka aya hizi, zimeteremshwa aya hizi mpaka zikawa zinasomwa kitabuni kwa sababu ya matukio yaliyotokea. Ruya, imesimliwa, anna alyahuda qalu linnabii sallallahu alayhi wasallama, Mayahudi wa Madina walikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama na wakamwambia, wamekuja kwa Mtume wakamwambia hivi: innahu laysa nabiyyun min al-anbiya'i illa ya'tihi malakun min al-malaikati min 'indi rabbih. Wewe Muhammad unadai ni mtume, sisi ni watu wa kitabu, tuna uzoefu wa muda mrefu na mambo haya ya wahi. Hawi mtu nabii miongoni mwa manabii waliotumwa na Allah isipokuwa hujiwa na malaika akamteremshia maagizo aliyopewa kutoka kwa Mola wake. Innahu laisa nabiyyun minal anbiya'i, maneno ya Mayahudi wanamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina, hakuna nabii yoyote miongoni mwa manabii waliotumwa na Allah illa yaatihi malakun, isipokuwa nabii huyu hujiwa na malaika, minal malaikati, miongoni mwa malaika wa Allah, min indi rabbihi, malaika huyu hutumwa na Mola wake aje kuleta habari kwa huyu nabii, birisalati wa bilwahi. Huyu malaika huwa anakuja kuleta risala, yani ujumbe aliotumwa, na anashusha wahi, maagizo yanayotakiwa watu wayatekeleze. Sasa na wewe Muhammad unadai ni nabii, faman sahibuka hatta nutabiuka, tuambie wewe nabii, wewe malaika gani anayekuja kwako kukupa maagizo ya Rahmani ili tukufuate? Tuambie. Manake kama kwamba hawaamini kuwa huyu ni mtume. Sasa wanamuuliza swali, akilijibu sawa ndo wamkubali. Na masuala ya aina hii ni mengi walikuwa wanakuja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuambie ni malaika gani anayesuhubiana nawe kwenye masala ya wahi, akakushushia maagizo, amri, makatazo, kutoka kwa Mola wake ili tukufuate kama wewe ni mtume kweli. Mtume akaona jawabu yake mbona rahisi tu, simple. Qala Jibril, mtume akaambia malaika anayekuja kwangu ni Jibril, kwa sababu malaika huyu ndiye anayefanya kazi hiyo kwa mitume wote. Muta'in thamma amin, ni malaika mwenye kutiiwa kwenye ulimwengu wa malaika na ni mwaminifu kwenye majukumu yake. Jibril alayhi salam ndiye msimamizi wa shughuli za kiutawala kwenye ufalme wa Allah. Na kwa sababu utume ni kazi ya uongozi, ni masala ya utawala, huyu ndo majukumu yake, ndo analeta kwa mitume. Kwa hiyo mtume walipomuuliza hivyo akawaambia Jibril, malaika anayekuja kwangu kuniletea maagizo ni Jibril. Qalu, Mayahudi wale wakasema, dhaka alladhi yanzilu bilharbi wa bilqitali. Kumbe ndo huyo, huyu ndo malaika anayekuja na amri za vita, akaamrisha watu wapigane vita. Dhaka aduuna, huyu ni adui yetu sisi. Kama ndo anayekuja kwako huyu, la, hapa umekosea, hatuji, hatukufuati, kwa sababu huyu anayekuletea maagizo ni adui yetu, kwa hiyo na wewe utakuwa adui yetu. Lau qulta Mikail, kama ungesema anayekuja kwako kuleta wahai ni Mikail alladhi yanzilu bilqatari wa birrahma. Mikail kazi yake, dhamana yake ni mvua, ni malaika wa rehma kwa viumbe, maisha yetu yanakuwa mazuri. Ingekuwa huyu ndo anayekuja, tabaanaka, tungelikufuata. Lakini kwa Jibril hapana. Fa anzala Allahu, ndipo akateremsha Allah Qur'ani, aya tulizozisoma hapa, kul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika, kama tulivyozisoma. Si kama hawajui kwamba huyu ndo anayeshukia mitume wote, hata huyo Musa na Isa. Tumesoma kwamba Isa wa ayyadnahu bi ruhil qudus, ndo huyu roho wa Allah. Al-Qudus ni moja katika majina ya Allah, Al-Qudus. Ruhul Qudus ni roho wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo roho ni Jibril, Al-Qudus ni Allah. Wao wanasema ni adui yao kwa sababu ndiye anayekuja na amri za vita. Ndiyo, mitume wamefanyiwa uadui mkubwa mpaka wanatishiwa kifo. Kama kwa mfano Mtume Nuhu alayhi salam, yeye hakupata wafuasi, hakuwa na watu hata 100. Sasa angeamrishwa vipi apigane vita? Allah kaamua mwenyewe, anayetumwa kuja kufanya operation zote duniani za kuangamiza hayo mataifa yaliyoangamizwa ni Jibril alayhi salam. Wao wanajua hivyo, ndo wakasema huyu ni adui yetu, kisha tuangamizia wazee wetu wengi huko nyuma kwa operation zake huyu. Sasa zake au katumwa? Sasa ndo hivi, mtu anakuja na silaha akudhuru, we uridhie akudhuru. Ukiwa na maarifa ya kumdhibiti ukazuia shari yake, una kesi nyingine ya kumzuia askari aliye na sare kufanya kazi yake. Yaani we umwachie kichwa, ndo hivyo. Ukimdhibiti unakosa, umwachie akudhuru. Sasa mambo hayaendi kama hivyo. Wao wamekosea, na wengine katika wazee wao walistahiki adhabu, wakashushiwa adhabu. Sasa ndo wakasema huyu adui yetu katufanyia maafa makubwa, kaangamiza wazee wetu, huyu ndo kazi yake vita tu, hatuna imani naye, adui yetu huyu. Allah ndo akashusha hizo aya. Kama wao wametangaza uadui na malaika, basi Allah na yeye anatangaza uadui kwa makafiri. Kitendo hichi ni ukafiri, kwa hiyo Allah atakuwa ni adui yao pia. Walaqad anzalna ilaika ayatin bayinatin, kwa hakika tumekuteremshia ewe Muhammad aya zenye kubainisha mambo wazi wazi. Kitabu cha Qur'ani ni kama ilivyokuwa Taurati na ni kama ilivyokuwa Injili, kama ilivyokuwa Zaburi. Kazi yake ni mwongozo kwa watu na ni rehma ya Allah ya kuwatoa watu kwenye maafa na akawapeleka kwenye rehma. Tumekuteremshia ewe Muhammad Kitabu chenye aya zenye kubainisha mambo waziwazi, lipi linafaa, lipi halifai, lipi ni haki na lipi batil. Wama yakfuru biha, hakuna atakayezikufuru aya hizi illa alfasiquna, isipokuwa watu waasi. Yani mtu anakataa kwa maksudi, si kwa sababu ya kutokufahamu. Anapima matamanio yake ya dunia na jinsi aya zinavyomdhibiti kwenye malengo yake ya dunia. Akasema nikizifuata hizi aya nitakufa maskini, nitaharibikiwa, zinanikataza ujambazi, zinanikataza nsistarehe, zinanikataza nsifanye hivi, sina imani nazo, ninazikataa. Aya zipo zimeitwa albayinati, zinafafanua lipi ndilo, lipi silo, lipi linakufaa, lipi halikufai. Mtu anazikataa kwa sababu na yeye huwa keshajipangia ya kwake, ana sera yake, ana dira yake, wapi anakusudia aende, nini afanye. Akizifata aya zinamkwaza, kwa hiyo anazikataa, afanye anavyotaka, afikie malengo yake. Walaqad anzalna ilaika, na kwa hakika tumekuteremshia, anaambiwa Mtume Muhammad, ayatin bayinatin, aya zenye kubainisha mambo waziwazi. Kwa hiyo kwa kila mtu Muislamu aliyejisalimisha anatakiwa asiye na khiari, asiwe na khiari, azichukue na azitumie hizi aya. Akikuta agizo humu Muislamu ndo anaagizwa yeye kwenye aya hizi. Akikuta katazo yeye ndo anakatazwa. Akikuta mna jambo limehamasishwa sana, ahamasike kama ni Muislamu. Akikuta humu mna jambo limeonywa sana, achukue tahadhari. Ni aya ziko wazi wazi. Wama yakfuru biha, na hakuna atakayezikufuru aya za kitabu hichi illa alfasiquna, isipokuwa watu waasi. Ukikataa mwongozo wa Qur'ani, wewe ni muasi kwa Mola wako. Hujamuasi mtu, umemuasi Mola wako. Haya si maneno ya mtu. Awakullama ahadu ahdan, hivi hawa watu wa kitabu kila wanapoahidi ahadi yoyote ile ya kidini, sema mtamwabudu Allah bila kumshirikisha, wakasema tumekubali tutamwabudu bila kumshirikisha, halafu wanakataa hawamwabudu na wanamshirikisha. Ahadi nyingi kama tulivyotoka huko nyuma zilizokuwa na uzito wa kiapo walizoziahidi zote wamezikataa. Awakullama ahadu ahdan, hawa watu kila wanapoahidi ahadi yoyote iwayo, nabadhahu fariqun minhum, wengi kati yao wanaitupilia mbali ahadi hiyo, hawaitekelezi. Bal aktharuhum la yu'minun, lakini wengi kati hawa watu si waumini, hawamuamini Allah, hawawaamini mitume, hawaamini kitabu, hawaamini malaika, hawaamini, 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 hawaamini. Aktharuhum la yu'minun. Kitabu kipo lakini wanakataa maelekezo yake. Walamma jaahum rasulun, na watu hawa walipoletewa mtume, alipowajia mtume, yani ndo huyu mtume waliokuwa wanamsubiri, mtume wa mwisho, ili watatue matatizo yaliyomo kwenye dini zao, wafate dini ya haki iliyokamilika iliyonyoka. Walamma jaahum rasulun min indillahi, na alipowajia yule mjumbe anayetoka kwa Allah, aliyetumwa na Allah, ambaye ndo huyu mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulun musaddiqun lima ma'ahum, ni mtume anayeyasoma maneno yanayosadikisha maneno waliokuwa nayo wao. Kaja wakasikiliza maneno yake, wakafahamu ni kweli anachosema, lakini nabadha fariqun min alladhina utul kitaba, baada ya kufahamu ujumbe wa mtume huyu wakajiridhisha ndo yeye aliyetabiriwa, anayoyasema yanakubaliana na Taurati. Walimkataa wengi katika watu wa kitabu. Kaja wamemfahamu ndo huyu, lakini hawakuridhika naye. Nabadha fariqun min alladhina utul kitaba, wametupilia mbali habari za utume wake wengi katika watu wa kitabu. Kitab Allahi waraa dhuhurihim, Kitabu cha Allah walichonacho wao kinachowaelekeza wamfuate na wamuheshimu na wamtii, wakakiweka nyuma ya migongo yao. Sema hapa tena hapafuatwi kitabu. Allah mwenyewe kishatutenda vibaya, katudhulumu heshima yetu. Hii hadhi ya uongozi ilikuwa kwetu Banu Israili, sasa imepelekwa kwenye taifa jingine, hatumfuati, tunamkataa. Wamemfahamu ndo mwenyewe mtume aliyetabiriwa, anayoyasema yanasadikisha walionayo wao, lakini kwa kutoridhika na aliyetumwa wakakataa utume wake. Kitabu Allahi waraa dhuhurihim, kitabu cha Allah wakakiweka nyuma ya migongo yao, kwa sababu Taurati imembashiri Muhammad na kwa jina katajwa na wasifu wake, atakuwa hivi, atakuwa hivi, atakuwa hivi, yote yaliandikwa. Atakapokuja iwe rahisi kumfahamu. Wakakikataa kitabu. Na kwenye Injili pia akaandikwa na katajwa na jina kama inavyosomeka kwenye Suratu Safi, wa idh qala Isa ibn Maryama, kumbukeni aliposema Isa mwana wa Mariamu, ndo mtume aliyepewa Injili, na huyu ni mtume wa Banu Israil vile vile. Qala ya bani Israil, enyi wana wa Israili, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Allah, nimetumwa kwenu. Musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati, maagizo niliyopewa yanawafikiana, yanasadikisha maagizo yaliyomo kwenye kitabu kilichotangulia kabla yangu cha Taurati. Kwa hiyo Injili ya Isa inakubaliana na Taurati ya Musa, havipingani. Wa mubashiran birasulin, na jengine, pamoja na kwamba nimekuja na kitabu, pia nimekuja nimetumwa nikubashirieni baada ya muda wangu mimi wa kazi atakuja mtume mwingine. Nikishamaliza mimi muda wangu wa kazi, atakuja mtume mwingine na kubashirieni wana wa Israeli. Yati min ba'di, mtume huyo atakuja baada ya kuondoka mimi. Ismuhu, jina lake Ahmad, ataitwa Ahmad, ndio hiyo hiyo Muhammad. Falamma jaahum bilbayinati, alipowajia huyo mtume mwenyewe aliotabiriwa kwenye kitabu chao, akawatolea hoja na dalili za wazi wazi. Qalu hadha sihrun mubin, wakasema huu ni uchawi wa wazi tunafanyiwa. Haki wakaita uchawi. Kwa hiyo si mambo mapya alokuja nayo, si kama hawayaelewi, yamo kwenye vitabu vyao kabla hayajaja wameandikiwa. Kwa hiyo hapa nasema walamma jaahum rasulun, alipowajia mtume, ndio huyo Muhammad, min indillahi, ametumwa kutoka kwa Allah kama walivyotumwa Musa na Isa. Musaddiqun lima ma'ahum, maneno anayoyasema mtume huyu yanasadikisha maandiko walionayo wao. Kwa hiyo maandiko yao yanamsadikisha huyu mtume, lakini alipokuja wakamfahamu, nabadha fariqun minhum, nabadha fariqun min alladhina utul kitaba, waliukatalia mbali utume wake wengi katika watu waliopewa kitabu. Kitabu Allahi waraa dhuhurihim, kitabu cha Allah walichonacho kinachowasaidia wamfahamu, wakakiweka nyuma ya migongo yao. Na hichi chake huyu mtume aliyekuja wanayemsubiri, waliposikia kinachosemwa ndani ya kitabu hiki wakakitupilia mbali nyuma ya migongo yao. Yani kitu ukikitupa nyuma ya mgongo ndo umekipuuza, unaendea chengine, hichi unakiacha nyuma. Kaannahum la ya'lamun, walimtriti mtume huyu kama hawajui chochote vile, hali ya kuwa wanajua kila kitu. Wamemkataa kama hawajui kitu, hali ya kuwa si wajinga kiasi hicho, wanajua kila kitu. Tafsiri ya hizi aya mbili ambazo kwa leo tumalizie hapa, Allah anasema walaqad anzalna ilaika ayatin bayinatin, kwa hakika tumekuteremshia ewe Muhammad aya za wazi wazi.
Wallahi laqad anzalna ilaika ya Muhammadun ayatin wadihatin, wallahi tumekuteremshia ewe Muhammad aya za wazi wazi zinafafanua kila kitu. Dalatun ala nubuwatika, aya tulizokupa ziwe za maandiko ndani ya kitabu au ile miujiza alokuwa anaifanya, vyote vilikuwa vinaashiria utume wako, ukweli, usahihi wa utume wako. Hawakuwa watu kwamba wana vikwazo vya kutokumfahamu. Kaja mtume na ishara zote zilizozungumzwa. Wama yakfuru biha illa alfasiqun, wanajidai watu kuzipinga ishara hizo, lakini anayezipinga hizi ishara ni mtu muasi. Toka hapo ni yule anayekataa kwa makusudi. Ibilisi si kama hajui kwamba Allah ndo Mola wake, si kama hajui kama kuna moto na pepo, lakini Ibilisi kuna jambo kaona hakufanyiwa sawa, ndo maana akakataa. Sema kwa hili mimi sikubaliani nalo, ndo kosa lake lililomgharimu akaenda motoni. Anajua Allah ndo Mola wake, anajua na mambo yote mengine. Na kwa wanadamu waliochukua wasifu huo wa Ibilisi ni hawa jamaa, wanajua kila kitu, hawakukubaliana na maamuzi ambayo Allah kafanya. Sema kwa hili tunakataa kila kitu. Kwa hiyo hao ndo fasikun, wameasi kwa makusudi, wanakataa aya za wazi. Hakuna anayezikataa aya za wazi wazi isipokuwa ni mtu ambaye kaamua kwa makusudi, mimi nafahamu kilichozungumzwa lakini sikubaliani nacho. Yani wama yajhadu bihadhihi alayati wa yakdhibu biha, hakuna atakayepingana na aya hizi na hakuna atakayezikadhibisha hizi aya, illa alkharijuna an taati, illa alkharijuna an taa, isipokuwa wale watu waasi waliokataa kutii. Wanasema kwa hili hatutuko tayari kutii. Watu waliotoka kwenye taa ndo wanazikataa aya za kitabu Qur'ani. Usizini atazini, anasema haiwezekani swala hili lisifanyike. Usiibe, anaiba, na imekamiwa sana. Sharia kubwa ngumu imewekwa kwa makosa kama hayo. Mwizi mkate mkono, mzinifu mpigeni mawe, mpigeni fimbo 100. Lakini vyote vinafanywa ni useless. Mtu ana ujasiri wa kufanya anavyotaka, anaelekezwa huku kwa manufaa yake mwenyewe, asema hili mimi sijakubaliana nalo, nakataa. Kwa hiyo watu ambao wanatoka kwenye utiifu kwa maksudi ndo wanao ujasiri wa kuzipinga aya za kitabu zilizokuwa ziko wazi, hazina utata kufahamika kwake. Wama yajhadu bihadhihi alayati, hakuna anayezipinga aya hizi, wayakdhibu biha, na kuzikadhibisha, illa alkharijuna ani taati, isipokuwa wale waliotoka kwenye utiifu wa Allah. Sema sisi hapa Allah hatukubaliani naye. Almariduna ala alkufri, wale wanaong'ang'ania tabia ya ukafiri, anasema sisi tutakuwa makafiri. Ukisikia makafiri ndo sisi, wanajinasibisha na ukafiri. Hawa ndo wanaozikataa aya. Mwingine mwenye moyo ulionyooka, moyo uliosalama, ukimsomea aya hana ubishi, anaogopa, anatii. Lakini mwingine jasiri, anao ujasiri wa kuzipinga mpaka aya, akaenda kinyume, akafanya anavyotaka. Awakullama ahadu ahdan, hivi hawa watu wa kitabu, hivi kila wanapoahidi ahadi, nabadhahu fariqun minhum, matokeo yake wengi kati ya wanaoahidi miongoni mwao ahadi yao wanaitupilia mbali. Bal aktharuhum la yu'minun, hii ni kwa sababu wengi wao imani hawana, hawamwamini Allah, hawaamini mitume wake, hawaamini vitabu, hawaamini malaika, hawaamini siku ya mwisho, hawaamini kadari. Imani hawana. Kwa hiyo ni binadamu tu kwa umbo, lakini ule ubinadamu wa kimaana wa akhlaki hawana, kwa sababu wanaikataa dini. Yani maana yake Ayakfuruna bil ayati wa hiya fi ghayati alwuduhi, hawa watu wanazikufuru aya za kitabu halali alichoshushiwa Mtume, hali ya kuwa aya ziko wazi, zimenyoka, hazina ukakasi wa kufahamika. Wa kullama ata'u wa kullama a'tu ahda, na kila wanapotoa ahadi, wanaahidi wenyewe, kila wanapotoa ahadi, naqadahu jama'atun minhum, wengi kati yao hawatimizi ahadi zao. Wanaahidi halafu hawatimizi walichoahidi. Bal aktharuhum la yu'minun, lakini wengi wao hawana imani. Yani bal aktharu lyahudi, lakini uhalisia ulivyo ni kwamba wengi kati ya Wayahudi la yu'minu bitaurati, hawaamini Taurati. Aktharia, majority, hawaamini kitabu cha Taurati walichoshushiwa. Al-imanu sadiq, hawaiamini ile imani ya kweli inayotakiwa. Lidhalika, kwa sababu hiyo ya kutokukiamini kitabu, yanqudhuna al-uhuda wal mawathiqa, ndo maana wanatengua ahadi wakiahidi, na vile viapo wanavyowapa wanavipotezea, hawaheshimu. Imani hawana, ndo maana wanafanya watakavyo. Kwa hiyo na wenye Qur'ani ndo sisi, kwa sababu ya kutokuwa na imani kwa Allah, ndo maana tuna maamuzi ya kufanya tutakacho. Aya zinaelekeza vingine na tunavyofanya sisi vingine. Imani ukishakuwa huna, akili yako ndo inayokuendesha. Lakini kwa mwenye kuwa na imani haendeshwi na akili yake, anaendeshwa na maagizo anayopewa. Fanya hivi, usifanye hivi. Hili ndo kipaumbele cha kwanza, hili lina nafasi ya pili. Kwanza fanya hili, halafu ufanye hili. Anaendeshwa. Lakini mtu anayetaka awe huru, anayejipa mamlaka mikononi, lazima akane kila kitu katika aya, aende kwa mujibu wa alivyojipangia mwenyewe. Au kama yeye hana alichojipangia, atakubali yeye kuwa ni mtumwa wa viumbe, atafuata mipango ya wenziwe, viumbe wenziwe, ataacha mipango ya muumba wake. Kwa leo inshallah tuishie hapa. Tutakuja kuendelea na aya inayofuata kwenye darsa ijayo biidhnillahi ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim, waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma hdina bihudak waj'alna minal ladhina yusari'una fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallin wa la mudillin, silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahdu wa ilayka at-tuqlan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.